Karibu tena mtazamaji, unatazama taarifa uzipendazo za jukwaa la KTN. Tunafurahi sana kwa kuendelea kuwa nawe na kwa mchango ambao unauleta katika kufanikisha kipindi hiki. Tuko naye studioni wakili Steve Ogolla katika ofisi zetu za katikati mwa jiji la Nairobi. Tutakuwa tukiungana naye Waweru Kihara ambaye pia ni wakili muda usio kwa mrefu. Lakini kabla ya kwenda mapumzikoni, ulikuwa ukitueleza kuhusu haya mapengo ya katiba. Kabla hatujaingilia mjadala wetu wa hii leo, katiba pia imetenga nafasi kwa gavana kumchagua naibu wake endapo naibu atafariki, kumchagua naibu mwingine, au bado hapo pia haijaelezwa?
Katiba haijaelezea iwapo naibu wa gavana ambaye sasa atakuwa, ambaye sasa amekuwa gavana, kama pia atateua naibu wake. Swala hilo litaachiwa kotini kuamua kwamba je, case by case basis itafanyika kivipi, lakini kulingana na kusoma katiba, njia mwafaka nilivyokuwa nimeeleza ni kwamba deputy governor ambaye amekuwa governor akifariki, katiba inasema kwamba kwa bahati mbaya tuseme hivyo, akifariki, inasema kwamba county speaker anashikilia nyadhifa ile kwa siku 60, 60 days.
No, hapa namaanisha gavana. Tuseme sasa wewe ni gavana wa kaunti fulani, naibu wake aage kwa bahati mbaya.
Yeah.
Je, una nafasi ya kumchagua naibu mwingine?
Oh. Hana nafasi.
Hana hiyo nafasi pia.
Oh, hana nafasi. Gavana hana nafasi kuteua naibu wake. Manake sasa kwa sababu actually ukiangalia hali hiyo si mbali sana ile hali ya kwanza ambayo maybe gavana ndiye amefariki na naibu wake amechukua hatamu ya uongozi. Kile ambacho wanaweza fanya ni kuteua mmoja wa wale mawaziri wake kumsaidia ile kazi ya naibu wa gavana alikuwa anafanya, lakini hakuna nafasi ya gavana kuteua naibu wake iwapo yule naibu wake atakuwa amefariki ama atakuwa amejiuzulu. Maanake wote wanachaguliwa kwa pamoja, tiketi moja kwa kipindi cha
Uchaguzi.
miaka 5. Kwa hivyo iwapo mmoja naibu wake naibu wa gavana atakuwa amejiondoa, amejiuzulu ama amefariki ama hawezi kuendelea kwa sababu ya ugonjwa, na itabidi gavana aendelee kivyake. Na unaona si mambo ngumu sana. Ukiangalia siasa ya Machakos, kuna wakati I think zaidi ya mwaka mmoja gavana alikuwa anafanya kazi bila akiwa amemtenga naibu wake Bernard Kiala. Alfred Mutua alikuwa amemtenga sana na kazi ya Machakos iliendelea vizuri. Kiala alilalama sana akisema kwamba niko pale kusoma gazeti tu, sina kazi ya maana. Yamaanisha kazi ya deputy ni kukaa pale kama kutakuwa na kazi kubwa sana ni kama kutakuwa na gap ama pengo katika ofisi ya gavana, ashikilie gavana, pengine ameenda katika matibabu, jinsi vilivyokuwa pale gavana ambaye alikuwa pale Nderitu Gachagua alivyokuwa ameenda katika matibabu nchi za nje, naibu wake alishikilia.
Ndio ashikilie. Gachagua.
Sasa kazi kama hizo, gavana akiwa pale anafanya kazi na naibu wake ako pale, gavana anaweza mpatia kazi ya kufanya, lakini ni kazi ambayo mawaziri yeyote yule anaweza fanya.
Naam, hata umenikumbusha katika kipindi kilichopita tulijadili sana hili swala la majukumu ya manaibu wa magavana, kwa sababu wengi wao walilalamika sana, hawakuwa wakipewa kazi, wengine wanakuwa tu ofisini, hakuna lolote ambalo wanalitekeleza. Lakini sasa tukiangalia hali ilivyo nchini na mabadiliko ambayo tumeyaona, Seneta Kipchumba Murkomen anatarajiwa kuchapisha mswada wake hapo kesho. Endapo marekebisho hayo yatapitishwa na bunge, ima iwe ni bunge la taifa, bunge la seneti, wapitishe hayo marekebisho ya katiba. Je, Mkenya atahusishwa vipi? Kutakuwa na kura ya maoni au ni vipi ambavyo hayo yatanakiliwa kwenye katiba?
Swala kama hilo linaweza pitishwa bila kura ya maoni, manake tu ni kubadilisha katiba. Katiba imekubali kwamba bunge inaweza badilisha katiba bila kwa mambo fulani kama hii sasa, bila kupeleka katika referendum.
Naam.
Mambo ambayo inazungumzia haki za human rights, mambo ambayo inazungumzia territory ya Kenya, maybe term of the president, mambo kama hayo, ama independence of judges ama commissions, mambo kama hayo, swala nyeti ndio katiba inasema kwamba yapelekwe katika referendum wa Kenya wakuwe na nafasi ya pili ya ku approve yoyote.
Naam.
Lakini kama kwa amend hii constitution ku create ama kupeana gavana nafasi ya kuteua naibu wake, si mambo ambalo lazima ifikishwe katika referendum, lakini kuna ile ambayo tunasema unconstitutional amendments. Inamaanisha kwamba hata ukibadilisha, bunge ikibadilisha katiba ipatie gavana nafasi ya kuteua naibu wake, mtu anaweza enda kotini Kuuliza kotini, je, kama marekebisho kama hayo ama mabadilisho kama hayo katika katiba yanaambatana na katiba ama hayaambatani. Nilikuwa nishasema kwamba iwapo itakuwa ime affect ile integrity ya katiba, unajua hata unapojenga nyumba lazima pila zikue.
Naam.
Ukitoa pila moja na uweke pila nyingine ambayo pengine si kubwa ama si size yake, huende kwamba nyumba ikaporomoka. So katiba, jinsi katiba ilivyo, lazima tukifanyia marekebisho tuiangalie yani in holistically kuanzia article 1 mpaka article 260. Tuseme kwamba tukibadilisha sehemu hii ni sehemu vipi zipi ambazo tena zingetakikana kwamba pia marekebisho ifanyike. Na tayari nimeanza kuona kwamba swala kama hilo la kutengeneza ya kupeana gavana nafasi ya kuteua naibu wake, jinsi ulivyokuwa umesema hata na wewe, iwapo kwamba itakuwa ni naibu wa gavana ndio amefariki ama amejiuzulu, basi lazima katiba pia iruhusu gavana kuteua naibu wake. Na unajua sasa ni kinyume cha katiba, manake gavana na naibu wake wanachaguliwa pamoja. Tena hivyo hivyo basi katika uchaguzi wa urais, iwapo basi naibu wa rais atakuwa amejiondoa ama amejiuzulu, basi naye rais pia apewe nafasi yake ya kuteua naibu wake mwingine. Ushaona jinsi naibu wa rais, rais kama amejiondoa, amejiuzulu ama amefariki, naibu wake anachukua na basi apewe nafasi pia ya kuteua naibu mwingine. Sasa mambo kama huenda ikawa yakazua challenges zingine mpya ambazo pengine koti ikaenda kusema kwamba labda si jambo nzuri sana kubadilisha katiba ili kupatia naibu wa gavana ambaye amekuwa gavana kuteua mwingine.
Naam.
Tujiulize ile kazi ya naibu gavana ni ipi na inaweza fanywa na nani katika hiyo serikali ya county, na yule aendelee bila kukuwa kuna nafasi teule ya naibu gavana.
Ni ipi? Naam. Naam, na ni swala ambalo tutazidi kuliangazia, nadhani juma zima tutaliangazia kwa sababu Kipchumba Murkomen anatarajiwa kuchapisha huo mswada wake hapo kesho. Tunatarajia kwamba utajadiliwa bungeni, bunge ambalo kwa hivi sasa liko mapumzikoni kutokana na zile tofauti za siasa ambazo zipo kwa hivi sasa. Kwa hivyo hatima ya mswada huo pia tunasubiri kuona itakuwa nini. Na tunapozungumza kuhusu misukosuko ya kisiasa iliyopo ambayo imeleta migawanyiko hata katika majengo ya bunge, tunatarajia kikao cha kwanza kufanyika katika mahakama ya juu kuambatana na kura ya urais. Je, kikao hiki kina tofauti gani na kile ambacho kilishuhudiwa ambacho kilibatili kura ya urais ya Agosti 8?
Kotini. Kuna tofauti mingi, manake sasa hii ni fresh election. Swali la kwanza ni kwamba koti itatatua ni kwamba je, kulikuwa kuwe na nomination ama nomination, uteuzi haukuwa ni kitu ya lazima katika hii fresh election. Swala hilo tena litajadiliwa kiundani. Swala lingine ni kwamba Raila alikuwa amejiondoa tarehe 10 mwezi wa 10, Raila alijiondoa katika kinyang'anyiro cha kuwania urais. Je, kulikuwa na impact yote katika kujiondoa kwa Raila? Manake wale ambao walipokuwa wamejiondoa, alisoma kile kipengele cha, alisoma paragraph 290 ambaye ya 2013 judgment ambayo ilikuwa anasema kwamba kukiwa na wagombeaji wawili na mmoja amejiondoa, basi lazima kuwe na uchaguzi usitishwe na kuwe na uteuzi mpya. Sasa swala hilo lazima koti lishughulikie kama swala la kwanza, preliminary issue. Maanake koti itakavyo, kama koti itaamua kwamba kulingana na sheria kujiondoa kwa Raila katika kinyang'anyiro kilimaanisha kwamba IEBC ilifaa i-cancel election, itupilie mbali ile uchaguzi, basi hakutakuwa na haja ya kuzingatia ama kuangalia kwa undani jinsi uchaguzi ulivyoendeshwa. Manake sasa koti ishaamua kwamba uchaguzi huu haukufaa ufanyike in the first place. Lakini hapo koti itasema kwamba kujiondoa kwa Raila haikuwa na effect yoyote, kwa sababu High Court pia ilisema kwamba wagombeaji wote wanane wajumuishwe katika kinyang'anyiro. Sasa kulingana kama koti itasema kwamba kulingana na maoni ya koti, kujiondoa kwa Raila haina maana yote ama haina effect yoyote, basi koti itaanza sasa kuangalia, kuchunguza kwa undani yale maswali ambayo wale ambao wameenda kotini, petitioners wamepeleka kotini. Na kuna mambo kama unajua, kulikuwa na returning officers ambao walikuwa appointed bila gazettement. Kulikuwa na swali la kuweka jirongo katika ballot papers bila kufanyiwa gazettement. Kulikuwa na maswali kama polling stations zimehamishwa, I think sehemu ya Kibera Kuna maswali kuhusu maeneo bunge 27 ambao hawakupiga kura, ina maana gani katika uchaguzi huu? Kulikuwa na maswali mengi kuhusu marekebisho ambayo angefanyika na kwa IEBC alifaa afanye. Je, waliyafanya na ni yapi ama hawakuyafanya? Na kama hawakuyafanya iko na maana gani kulingana na uwezo wa IEBC kusikiza maoni ya koti, yani kucomply with the court direction. Sasa swali hizi zote lazima kesi ichunguze. Maybe kila ambacho naweza sema kwa njia rahisi ili Wakenya waelewe, kuna two categories ya issues ambayo iko kotini other than the preliminary issue ya kutaua kwamba Raila uchaguzi ungeendelea ama ungeendelea baada ya Raila kujiondoa. Iwapo koti itasema kwamba uchaguzi ilifaa uendelee, kutakuwa na maswali mawili tu ambayo koti itazingatia. La kwanza ina deal na illegalities na irregularities, na hasa ile petition ya Njunju Mue imelist maswala 10 nyeti kudeal na illegalities na irregularities. Hiyo inamaanisha kwamba wanaonyesha vipengele vya sheria ambavyo IEBC ilifaa iguide kazi ya IEBC na IEBC haikutulia tilia maanani sheria jinsi ilivyokuwa inatakikana. Alafu kuna sehemu ya pili ya hizi kesi ambao sasa huwezi kuirelate na sehemu yoyote ya sheria, lakini ni muhimu katika uendeshaji wa uchaguzi. Kwa mfano, je, kunaweza kuwa na uchaguzi ambao sehemu kubwa ya Wakenya hawajajumuisha katika uchaguzi huo? Wajua hiyo sasa haiko katika katiba, lakini kulingana na wale ambao wanafahamu jinsi serikali inavyoendeshwa haswa demokrasia, ambapo rais lazima achaguliwe na Wakenya, kama kuna baadhi ya Wakenya ambao ina maana gani? Je, hiyo inaweza fanya koti itupilie mbali uchaguzi? Swala la pili ni kwamba sasa iwapo sasa uchaguzi umefanyika na kuna viongozi kama Raila Odinga na Kalonzo Musyoka ambao walikuwa pale katika uchaguzi huo na wakasusia ile boycott. Sasa hiyo iko na maana gani? Alafu kuna swala ya voter turnout. Tuseme kwamba tunasema kwamba ile ambaye anachaguliwa rais lazima kuwe na ile tunaita kwa kimombo popular mandate. Je, kama umechaguliwa na tuseme 38% voter turnout, wale ambao wamejitokeza, je, ina maana gani kukuwa na popular mandate? Ni mandate ndio, lakini ni popular mandate. Sasa swala kama hilo koti itachunguza mambo kama ambayo yanadili na governance, ambayo haswa si la kikatiba ama si la kisheria, lakini yako na implication katika uongozi wa yule ambaye atakuwa amechaguliwa kama rais. Sasa kuna hizo swali, kuna hizo kategori mbili. Kategoria ya kwanza ambayo inasema kwamba sheria inasema hivi na au kufuatilia au kufanya jinsi ambavyo sheria ilisema. Kuna sehemu ya pili ambayo inasema uchaguzi sio mechanical exercise ambayo inafanyiwa tu kimzaha ama bora uchaguzi ifanyike. Uchaguzi unafanyika kwa sababu tuko chini ya demokrasia, rais lazima achaguliwe na Wakenya wote. Sasa hiyo pia iko na maana gani?
Naam.
Koti itaangalia mambo haya yote. Lakini la muhimu, Zubeida, ni kwamba this time hata koti inapoangalia hizo mambo ambazo si iko katika, it's not the law and the constitution, itaangalia tena the environment ambayo election ilifanyika. Je, japokuwa hata kama hakukuwa na shida, sheria imefuatwa kisawasawa jinsi ilivyotakikana, lakini kulikuwa na ile tunasema kwa kizungu the climate of fear, ambapo ilifanya kwamba unajua kulikuwa na violence, police, excessive use of force by police officers, ama tuseme kulikuwa na violence, wale pia wapigaji kura wenyewe pia walijua rabsha. Hiyo climate of fear, je, ilifanya uchaguzi ikakuwa ni kwamba haina maana tena ama iko na maana?
Naam.
So kama hizo mbili lazima koti ya assess, alafu ndio itoe uamuzi wake.
Naam. Na unapozungumza kuhusu mazingira ambapo uchaguzi uliandaliwa, pia tunaangazia mazingira ambapo kesi hii inaanza kusikizwa, kwa sababu tunajua kuna migawanyiko pande zote.
Yeah, kweli kweli.
Raila Odinga amesisitiza anataka marudio ya kura ya urais ambayo itafanyika kwa njia huru na ya haki. Upande wa Jubilee nao wamesema tusonge mbele, mbele bwana, mambo yameshakwisha. Mahakama ishikilie kwamba uchaguzi ulikuwa sawa, tusonge mbele. Tunapokuwa katika mazingira kama haya, je, pande zote mbili zitakuwa na hiari ya kuheshimu uamuzi wa mahakama? Tutakuwa tukijadili hilo muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.